Hii ni Ayo TV na millardayo.com. Naitwa Bakari Chijumba, mwenzangu ni Mudi TZA. Kamanda wa polisi mkoani Pwani Wankyo Nyigesa amethibitisha kutokea kwa ajali mapema leo asubuhi katika eneo la Kwa Mbonde, kata ya Picha ya Ndege Kibaha, baada ya basi la Sauli ambalo lilikuwa linatokea Dar es Salaam kwenda Tunduma kuacha njia na kutoka nje ya barabara kama mita 10 kisha likagonga Scania lililobeba mchanga. RPC Nyigesa amesema watu wanne wamepata michubuko kutokana na ajali hiyo na kufikishwa Tumbi hospitali ambako wametibiwa na kuruhusiwa.
Dakika 15 alfajiri katika eneo linaloitwa Kwa Mbonde, kata ya Picha Ndege, wilaya ya Kibaha, imetokea ajali ya basi T 418 DWF aina ya Scania, mali ya kampuni ya Sauli. Basi hili linafanya safari zake kati ya Dar es Salaam na Tunduma. Kwa hiyo ilikuwa safari kutoka Dar es Salaam kwenda Tunduma likitumia barabara ya Morogoro au maarufu wanasema Morogoro Road. Lilipata ajali baada ya kuacha njia na kuenda pembezoni mwa barabara kabisa kama kilomita kama mita 10 hivi, likaacha njia kama mita 10 hivi. Wataalamu wanasema kuchochora. Sasa ni baada ya kuwa limefanya long overtaking, wanasema long overtaking au kutokuchukua tahadhari wakati unapita magari mengine katika barabara hiyo. Ikaenda ikagonga gari nyingine aina ya Fuso. Oh, sorry, aina ya Scania iliyokuwa imebeba mchanga. Gari hiyo iliyogongwa ni T 117 BZS, mali ya mtu mmoja anaitwa Sixtus Kilenga, mkazi wa Kibaha. Gari kama nilivyotangulia kusema awali ilikuwa imebeba mchanga ikitokea Misugusugu kuja Kibaha. Kwa hiyo gari hiyo ndio iligonga na ile basi. Katika ajali hii watu wanne wamepata michubuko na wametibiwa pale hospitali ya Tumbi na kuruhusiwa kuendelea na safari yao.